Zaidi ya miaka 7, Mpanju Elpidius, mhitimu wa kada masoko na mahusiano ya chuo kikuu, alikabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira na kulazimika kuanza ujasiriamali kwa bwawa dogo la ufugaji wa samaki ili kujikimu maisha yake ya kila siku.
Kwanza niliona fursa ambayo nimeona kwamba zamani ziwa letu lilikuwa lina samaki wa kutosha, lakini siku za hivi karibuni samaki wote wamepungua. Nadhani watu ambao wamekulia maeneo ya kanda ya ziwa watakuwa wanaelewa ninachokisema. Kulikuwa kuna mfano mdogo anasema ulikuwa unaacha umeweka maji ya ugali, unaenda ziwani unavua samaki, unarudi na unasonga ugali na unapika mboga. Sasa hiyo imekuwa tofauti.
Jitihada zinaleta matunda baada ya mabalozi wa nchi za Umoja wa Ulaya waliopo nchini Tanzania kutembelea mradi ikiwa ni mafanikio ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kupitia Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi Tanzania FETA. Mohamed Shehi ni mkurugenzi wa utafiti na mafunzo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, anaeleza juu ya mpango wa serikali kuboresha sekta ya uvuvi haswa katika ufugaji wa samaki wa vizimba.
22 23 serikali imewekeza karibu bilioni 60 katika sekta ya uvuvi, na zaidi ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kama tunavyoelewa, uchafuzi wa mazingira pamoja na tabia nchi sasa hivi imesababisha kwamba rasilimali ya samaki imepungua katika maji madogo na imeelekea katika maji mengi.
Washauri vijana kuchangamkia hii fursa kwa sababu eneo la uwekezaji lipo Ziwa Victoria, na wao wanatakiwa tu wajue ni kwa jinsi gani wanaweza wafaidike na hii fursa.
Waratibu kutoka Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi Tanzania FETA wanaona fursa zipo iwapo vijana watazingatia na kuchukua hatua.
Kwa mfano, serikali sasa hivi itatoa fedha ambazo itakopesha vijana ili waweze kwenda kuwekeza katika masuala ya vizimba. Kwa hiyo muhimu ni vijana wajiunge.
Na kwa kuwa serikali imeshafanya juhudi ya kuwaunganisha katika vikundi ili waweze kupewa msaada kufuga katika vizimba ziwani, tunawaasa vijana wetu kujiunga katika vikundi hivyo na kutumia fursa hii kwa ufasaha kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya taifa pia.
Mbinu nyingi wanazozitumia si zile za kisasa, na matokeo yake yamekuwa aidha wanapandikiza samaki wachache au miradi mingi huwa inakufa. Sasa kupitia mradi huu au kupitia katika kituo chetu hiki, wakipata haya maarifa kwa undani wake, tutakuwa na tasnia ambayo ni endelevu, ambayo italeta maendeleo katika nchi yetu.
Ushauri unatolewa kwa vijana kuhusu fursa ya soko kwa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Lazima tuchangamkie fursa na tuone mbali. Kama kuna mtu ambaye bado amelenga kwenye kwamba nitakuja kupata samaki wa kuvua, kumepitwa na wakati. FAO wanasema kuja kufika mwaka 2030, 70% ya samaki wanaopatikana globally duniani kote watakuwa wanatoka kwenye kufugwa. 30% ndio watabaki kwenye kuvua. Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu samaki wa kwenye kuvuliwa, wild fish, kila kukicha wanapotea. Kila kukicha wanazidi kupungua. Kwa kama mtu atakuwa hajashtuka, anaendelea anawaza kuongeza mitumbwi na mitumbwi na mitumbwi kwa ajili ya kuvuna, anapoteza muda wake na anapoteza pesa yake. Njia mbadala na nyepesi ni kuvuna kwako, kuvua kwako tu.
Kwa takriban wiki moja, mabalozi hawa wamekuwa katika mkoa wa Mwanza wakitembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, maji, elimu na uongezaji wa thamani ambayo nchi hizo zimekuwa zikiifadhili.